Jingine ambalo nataka nizungumze nanyi leo ni suala la utulivu wa kisiasa na amani ya nchi yetu. Tunaingia kipindi cha uchaguzi. Mwanzo nilipokuja kujitambulisha, ahadi kubwa niliyoitoa ni kuifanya Tanzania iwe na amani na utulivu. Na nilipotembelea kisiwa cha Pemba, kubwa waliloniomba wazee wa Pemba kufanya uchaguzi kwa amani na utulivu. Na hili ndilo nalotaka nilitilie mkazo. Tunakwenda kwenye uchaguzi mkuu kwenye nchi yetu. Ninawaomba sana, ninawaomba sana, twende tudumishe amani na utulivu. Uchaguzi si vita, uchaguzi ni tendo la kidemokrasia. Ni watu kwenda kwa utaratibu uliowekwa, kuweka kura zetu, rudi nyumbani, katulie, ili nchi ibaki salama. Sasa si muda wote kushika silaha kunaleta suluhisho, si muda wote. Muda wote kushika silaha yoyote, iwe ya moto, iwe ile ya kimila na kijadi, hakuleti suluhisho la maana. Niwaombe sana ndugu zangu wote wanaotusikiliza, amani na utulivu wa nchi yetu ni jambo la muhimu zaidi kuliko mengine yote, na hasa wakati huu wa uchaguzi. Nataka niwatoe hofu ndugu zangu wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vile vya Zanzibar vimejipanga vyema kulinda nchi yetu. Sasa hutaki kishindo, kapige kura, rudi nyumbani, tulia. Tumejipanga vyema. Kwa hiyo nisisitize suala la amani na utulivu.
Yes bana, hiyo ilikuwa ni Kunduchi pale Zanzibar ambao tumemsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huu ni kama ujumbe kwa wale ambao wataenda kuandamana ile siku ya tarehe 29, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na tetesi nyingi sana au kumekuwa na mambo mengi au mipango mingi zaidi ya kila mmoja kudai kwamba tarehe 29 wakati watu wanaenda kutiki, wao wameamua kupanga kuingia barabarani kwa ajili ya kuweza kufanya maandamano, kitu ambacho of course mpaka sasa hivi hakikubaliki, na kuandamana sio shida, lakini hatujajua kwamba tarehe hiyo itakuwaje, lakini tarehe hiyo tunafahamu ni siku maalum kabisa kwa ajili ya kwenda kupiga kura. So rais pia akiwa Zanzibar kule aliweza kugusia pia akasema kama jeshi la polisi limejipanga vizuri kabisa kuhakikisha kwamba linakabiliana na yoyote yule ambaye ataenda kinyume na kile ambacho kiliweza kutolewa. Of course sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii tumeshuhudia kila mmoja anazungumza kwake, wengi wakiwa wanasema tutaandamana, lakini pia wengine wakisema kwamba lazima tuingie barabarani, wengi pia wakiwa wananikiza kwamba wataenda kupinga kile ambacho wao wanakiona hakiko sawa. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Niachie maoni yako hapa, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bmmbasha TV.
Shukrani kwa wewe ambaye unaifuatilia bmmbasha TV. I say usisahau kusubscribe, ukalike na kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Itapendeza zaidi. bmmbasha TV, unyama ni mwingi sana.